Vodacom, kazi ni kwako.
Inaonekana mwaka 2016 utakuwa mwaka wa furaha nyingi kwa Dogo Janja, msanii wa Bongo Flava ambaye alikaa kwenye ukimya wa Bongo Flava bila kutoa single mpya kwa zaidi ya miaka miwili. Hili ni gari la pili kwa Dogo Janja kupewa na Tiptop Connection. March 10, 2016 imekuwa kama siku kubwa sana kwako.
Yaani kama vile ni sherehe yani. Yeah.
Ilikuwa ni surprise?
Yeah, kiukweli imekuwa ni surprise pia, imeweza kunipa mshtuko mkubwa sana.
Ulikuwa kwenye show ya Diva Clouds FM.
Yeah.
Na kikafuata nini?
Mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya interview kwa ajili ya nyimbo yangu, na sikuwahi kufanya interview na Diva kwa sababu ilikuwa kutokana na umri, nilikuwa siwezi kuzungumzia mambo ya mapenzi nini, kwa hiyo nilienda pale kufanya interview. Kwa hiyo baada ya kufanya interview, nikiwa ndani ya interview wakawa wananiambia surprise surprise. Sikujua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kiukweli, kwa sababu mimi nilitoka zangu nyumbani nikaenda kwenye interview. Nikaona Kwembe anaingia. Kwembe anaingia, kaingia na Faraja.
Ambaye Kwembe ni nani?
Kwembe ni DJ wa Tiptop Connection, pia ni moja ya wasimamizi wangu. Yeah.
Ehe, ikawaje?
Kwembe ameingia mule ndani wakawa wanasema tu surprise surprise, lakini mimi sikuweza kujua ambacho kimeendelea kwa sababu mimi nilikuwa nimeshoot video. Labda mimi nilikuwa nahisi labda wanataka labda waachie video, labda si yani nilikuwa sielewi yani. Kwa hiyo nilikuwa na vitu vingi sana nawaza, lakini ndo wakaanza kuninanili, wakasogea pale akaongea akaniambia sio ananikabidhi funguo ya Benz. Mimi nilikuwa najua utani kwa sababu yani sikuwa nimepata, lakini baada ya kukabidhiwa hii yani sikuweza kuongea kwa sababu nilipata mshtuko na furaha. Yeah.
Hii ni gari yako ya ngapi?
Hii ni gari yangu ya pili.
Mwanzoni ulikuwa na gari jingine pia, ulinunua kwa pesa yako?
No, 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 no. Yote imetoka kwenye management.
Yeah.
Tiptop Connection.
Okay, na ulivyoingia kwenye Benz sasa ikawaje?
Kiukweli bana ni kwamba Mwenyezi Mungu akupe unachotaka na akupe unachostahili. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Nahisi nili deserve hii. Unajua ni mwaka wa 6 huu. Kuanzia nimekuwa Dogo Janja ni mwaka wa 6 huu.
Kwanza umekuwa Tiptop Connection.
Yeah, ni mwaka wa 6 huu. Kwa hiyo nahisi Mungu ashaanza kuniwekea rula. Kwa hiyo ni mmoja ya rula ambayo ja ameanza kuinyoosha.
Hii ni zawadi kutoka kwa nani?
Kutoka kwa Madee na uongozi mzima wa Tiptop Connection ya kunitia moyo katika safari yangu ya muziki na kunipa pongezi kwa kuweza kufanya nyimbo ya My Life, na nyimbo imeweza kupokelewa vizuri kwa sababu pia nilikuwa kimya sana.
Gari yako ya kwanza ilikuwa gari gani?
Ilikuwa ni Toyota Passo.
Okay.
Yani kiukweli nimekuwa niko surprised sana na hili tukio. Ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu na hakiwezi kuja kupotea, hakiwezi kuja kufutika kichwani mwangu yani.
Okay.
Msanii mdogo kumiliki Benz sio kitu cha kawaida. Ni tukio kubwa sana sana.
Eh bwana, poa sana Dogo Janja.
Shukran sana wazee. Hii hapa mmeiona? Ni Benz. Ni mambo ya kubofya.